Alichukia dhuluma, na ukichukia dhuluma unachukua hatua ya kupambana na dhuluma, na hivyo ndivyo alivyofanya. Lakini vile vile aliamini katika umoja kama njia ya kuondoa dhuluma na kuleta haki. Nitamtetea kwa yafuatayo. Kwanza, alianzisha chama pamoja na harakati na michezo, lakini alianzisha chama kinaitwa African Association. Lakini baada ya muda, kwa sababu ya kuthamini umoja, aliungana na Sheikh Thabit Kombo katika kuunganisha vyama viwili, African Association na Shirazi Association, na ndio chimbuko la Afro Shirazi Party. Afro Shirazi Party ilianzishwa tarehe 5 mwezi Februari mwaka 57, na miezi michache sana tangu baada ya kuanzishwa iliingia kwenye uchaguzi, na ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza wa Zanzibar. Kabla ya hapo, Sultani alikuwa anateua wabunge wote 12 waliokuwa katika bunge la kutunga sheria la Zanzibar. Lakini kwa sababu Umoja wa Mataifa ulitaka sehemu ya watu wao wanachaguliwa, 57, miezi michache baada ya Afro Shirazi kuanzishwa, waliingia kwenye uchaguzi kwa nafasi 6, na Afro Shirazi chini ya Karume ilionyesha umahiri mkubwa, na vilikuwepo vyama viwili, Afro Shirazi na ZNP, lakini kwa nafasi 6 Afro Shirazi ilishinda. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo alipenda umoja, aliunganisha vyama vyake, vyama viwili vikaleta mabadiliko makubwa katika siasa za Zanzibar. Hakuna mtu anayebisha kwamba kulikuwa na watu wa makabila mbalimbali, dini mbalimbali Zanzibar, na si kweli kwamba wale watu walikuwa wanabaguana wao, lakini sera ya serikali ya sultani ilikuwa inaweka mazingira ya ubaguzi, na hivyo ndivyo ukoloni ulivyokuwa ukifanya. You divide and rule. Walifanya bara na walifanya Zanzibar, lakini ubaguzi wa Zanzibar ulikuwa mkali zaidi kuliko wa bara kabisa, na sera za serikali ya kisultani iliwabagua watu kwa rangi yao na ikawa inawanyima watu haki kwa rangi yao, na ndiyo sababu zilizofanya Karume kama mpenda haki asimame kidete na awe mkombozi wa Zanzibar na Afrika. Hiyo ni upande mmoja. Na katika kufanya kazi hii alishirikiana sana na viongozi wa Kiafrika ambao wameshaelezwa hapa vizuri. Pan Africa PAFMECA ilikuwa ni organization iliyowaunganisha na ilikuwa ya East, Central na Southern Africa. Kwa hiyo mikutano yote ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kuwaleta wapigania uhuru pamoja, na Zanzibar ilikuwa inawakilishwa na Afro Shirazi katika organization hiyo. Kwa hiyo ukisema uongozi wake wa kisiasa ulisaidiaje Afrika, hakuwa mpiganaji wa uhuru wa Zanzibar peke yake, alishirikiana na wapiganaji wa Afrika kwa ajili ya uhuru wa Afrika. Sasa dhuluma ni dhuluma, na haki ikipotea lazima itafutwe, na ushahidi upo dhahiri kabisa kwamba katika kuhakikisha utawala wa kisultani ukiungwa mkono na Waingereza unaendelea hapa Zanzibar, uliwekwa mazingira katika uchaguzi kwa kuweka viti vichache kwa maeneo ya watu wengi na viti vingi kwa maeneo ya watu wachache. Shabaha ya hiyo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wachache wataendelea kutawala na wengi wataendelea kutawaliwa. Na ushahidi wake uko, nyinyi ndio wanataaluma na wasomi, mnasema figures don't lie, hesabu huwezi kuibabaisha. Kama 2 na 2 itakuwa ni 4, ukisema ni 5 utakatwa, huwezi kupata marks.
Sasa katika uchaguzi uliofanyika Januari mwaka 61, Afro Shirazi ilipata asilimia 40.2, ZNP ilipata asilimia 35, lakini Afro Shirazi na viti 10, ZNP 9, ZPPP 3. Ukijumlisha percentage unaona bado Afro Shirazi ndio ilikuwa na watu wengi, lakini wakapata viti vilivyokuwa vinagombaniwa vilikuwa 22, na pamoja na kupata 10, kiti kimoja kilihama toka chama kimoja kwenda kuunga Afro Shirazi. Kwa hiyo Afro Shirazi ikawa na 11, ikashindikana kupata mshindi pamoja na muungano wa ZNP na ZPPP. Hii ni history, na historia huwezi ukaibadilisha. Ukiibadilisha utaandika unachotaka, lakini matukio na historia itabaki pale pale. Iliposhindikana mwaka 61 wakarudia uchaguzi. Hapo sasa ndio ilileta sokomoko hapa Zanzibar, kwa sababu Juni 61 uchaguzi ulipigwa na kulikuwa na fujo kweli kweli, na watu walikufa hapa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi, kwa wale wanaojua vizuri historia hapa. Lakini matokeo asilimia 49.9 walipigia kura Afro Shirazi, lakini ikaishia na viti 10. ZNP ikapata nayo viti 10, lakini wapiga kura asilimia 35. Unaweza ukaona tu hesabu haisemi uongo. Viti vitatu vikaenda ZPPP, lakini wapiga kura asilimia 13.5. Hayo ndio zilikuwa hila. Sasa Karume kama mpenda haki na mtu mwenye kupenda amani, na jina lake lilikuwa linaitwa Amani, aliendelea kuwa mstahimilivu akiamini ya kwamba mabadiliko yataweza kupatikana kwa njia ya amani. Lakini uchaguzi ulipoitishwa mwaka 63, hila zile zile ziliendelea. Sasa hapa ndio unaweza ukaona kweli tabu ilivyokuwa kubwa. Hapa Afro Shirazi mwaka 63 ilipata asilimia 53 na walipata kura 87,000 ambayo ni asilimia 53, lakini wakapata viti 13 na asilimia 44 iliyobaki ikapata viti 18. Sasa 18 itapatikanaje kutoka kwa watu asilimia 44 na watu 53 asilimia wakapata kura, wakapata viti 13? Hapo ndipo ilipoundwa serikali ambayo kwa walioitaka walisema ndio serikali ya kidemokrasia. Na yasema haya ili niseme nini? Ili niseme mapinduzi haikuwa ajali. Mapinduzi ilikuwa lazima yafanyike kwa sababu kwa njia ya amani haki haipatikani. Ndio maana mzee Karume na wenzake wakasema sasa hata tukipiga kura miaka 100, na Karume alisema kabisa hatuwezi kuongoza ingawa tuko wengi. Kwa hiyo akasema lazima sasa tuende njia ya mkato, na mkato ndio tunasherehekea leo miaka 60. Kwa hiyo mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa ni solution ya kuleta haki kwa njia ambayo ilikuwa haiwezi kuepukika, maana kwa njia ya amani ilishashindikana. Kwa hiyo nitaka kwanza niseme hivyo kwa sababu vijana mpo na wenye kuandika mambo haya wanaweza wakawapotosha. Wengine wakasema, unajua hawa walikuwa hawapendi amani, ndio maana walichukua bunduki wakachukua na mapanga. Waliendesha siasa inayotafuta haki kwa njia ya amani, lakini ilishindikana, dhuluma ikawa inatahamaraki. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Unapiga kura, watu wengi wananyimwa haki, wachache wanapewa. Kwa hiyo mapinduzi yale ilikuwa ni hatua nyingine ya kisiasa, lakini ya kuondoa utawala na udhalimu uliokuwa unataka kuendeleza utawala wa wachache na kunyima haki walio wengi. Sasa mapinduzi yakafanikiwa, Sasa somo hili linasema mchango wa Karume katika mapinduzi na mchango wake katika maendeleo. Sasa wengine wote wameshaeleza. Nani hajui kwamba kulikuwa na ubaguzi wa elimu Zanzibar? Nani hajui kwamba ardhi ilikuwa imehodhiwa na watu wachache? Nani hajui kwamba elimu ilitolewa kwa ubaguzi? Lakini mapinduzi yakaondoa ubaguzi ule na kutoa haki kwa kila Mzanzibari kupata elimu tena bure mapema sana. Nani hajui ya kwamba matibabu yalikuwa yanatolewa kwa ubaguzi? Lakini afya ikatolewa na hospitali zikaanza kutoa tiba tena bila malipo. Zanzibar ndio nchi ya kwanza ya Kiafrika kutoa elimu bure na kutoa afya bure. Sasa kuna elimu bure, kuna afya, kuna ardhi. Kulikuwa na watu hapa wanaitwa wakwezi, wengine wanaitwa wakulima. Unalima lakini huna ardhi. Unalima chini ya ardhi ya mtu mwingine ana minazi yake. Wewe ukivuna unapalilia minazi ya yule, ndio mshahara wako. Kama huna ardhi lakini unaweza kupanda minazi, unaitwa mkwezi. Kwa hiyo unapanda mnazi lakini unaangua nazi zisizokuwa zako. Si kama walikuwa wanapewa moja au mbili wakishaziangua, sielewi, sikuwepo, lakini hiyo ndiyo ilikuwa hali halisi. Mapinduzi ya Zanzibar yaliwapa watu ambao hawana ardhi eka tatu tatu ambazo kwa maisha yao yote hawakuwa na ardhi. Hayo ndiyo mapinduzi. Sasa wewe unataka nini hasa? Alafu vile vile kilimo kikapewa nafasi kubwa sana, hasa ya mazao ya karafuu, mazao ya mbaazi. Lakini utalii chini ya Karume ulipewa nafasi kubwa. Miundombinu ilijengwa na maendeleo ya wakati huo ya Zanzibar ilikuwa inazingatia zaidi mahitaji ya watu. Ndio maana walikuwa watu wasiojiweza wakajengewa nyumba, na Mzee Karume akaanzisha wizara yake inasema wizara ya kuweka hali ya wananchi sawa. Sijui kama wasomi mliwahi kuisikia hiyo social welfare ya kusaidia watu ambao hawana uwezo. Alipenda haki, alipenda watu, na mapinduzi na jitihada zake zote zilikuwa za kukomboa watu kutoka katika ubaguzi na maisha duni yaliyokuwepo kwa wakati ule. Lakini alipenda umoja, ndio maana alikubali, mwana mapinduzi wa kwanza Mwafrika kukubali kuacha urais akaunganisha nchi yake na nyingine. Utaniambia mwingine aliyeacha urais akaanza kwa ajili ya muungano na mwingine? Hakuna, ni Karume peke yake. Kwa hiyo kama humpendi na hutaki kumpa sifa, nyamaza tu, lakini ukweli unabaki pale pale. Na wengine wanafikiri mapinduzi na muungano ulikusudia kusaidia Zanzibar peke yake. Sio kweli. Zanzibar ilikuwepo, Tanganyika ilikuwepo, lakini dunia ilikuwa katika mfumo wa mapambano ya nini, yale yanaitwa vita baridi. Mataifa makubwa yalitaka Zanzibar iwe kituo chao. Sisi tunaotoka Tanganyika, si kama tungeishi salama kama Zanzibar ingekuwa kituo cha wakubwa. Utaishi salama namna gani? Ndege za kijeshi inachukua sekundi moja kutoka Zanzibar kwenda kufika Dar es Salaam. Na labda tungetumia pesa nyingi Tanganyika kujenga jeshi zaidi kuliko kuweka maji na kuweka elimu kwa watu wetu. Kwa hiyo muungano wa Zanzibar na Tanganyika ulileta amani, kwa sababu ule umoja ukatumika kuleta amani ya ukweli katika maeneo yote mawili. Na nasema hayo kwa sababu kuna watu wengine sio muungano wa nini, umeleta faida gani? Umeleta faida gani? Kwani tulipoungana tulikusudia kutafuta faida gani? Tuliungana kwa sababu tulitaka amani na ulinzi wa maeneo yetu, na miaka 60 tumepata amani, faida kubwa ambayo huwezi kuitazama kwa fedha.
Lakini vile vile tumechanganyika sana. Ukiwa Zanzibar unaweza kuuza unachouza popote bara, kwa hiyo unakuwa na soko kubwa zaidi. Lakini hata ndugu zangu wa Zanzibar na wa Tanganyika walijikuta wako katika nchi kubwa zaidi. Kwa hiyo hulazimiki kuishi Zanzibar mpaka kufa. Ukipenda unaweza kwenda Morogoro, ruksa. Na nataka niwaambie kuna Wazanzibari wengi bara, na hasa ndugu zangu kutoka Pemba wako bara wengi kuliko walioko Pemba. Kama isingekuwa muungano, wale wangekuwa wawekezaji second class, wanaishi kule kwa visa. Sasa mtu anasema faida gani? Faida ya kuishi salama tu na kulima na kuvuna. Bilionea wetu walioko Dar es Salaam anatoka Zanzibar, Bakhresa ni Muunguja yule, lakini ni Mtanzania, habaguliwi na anachapa kibarua pale, na sisi wote tuko huku tunaishi vizuri kwa huduma anazotoa. Nani anasema hakuna faida? Hii yote ni matokeo ya kazi nzuri. Nilisikia Dr. Mabodi hapa anasema darasa la nne. Issue sio darasa la nne, issue sio madarasa. Unaweza kuwa na madarasa mengi sana, lakini akili yako mbovu sana na usiweze kuongoza chochote. Alichokuwa nacho Karume si ishu ya madarasa, ni ishu ya hekima, focus. Anapenda haki na akasimamia alichokiamini. Huo ndio utakuwa mchango wangu katika kusema juu ya kazi ya Karume. Ukombozi wa Afrika, alikuwa makamu wa rais na Afro Shirazi na TANU wakashirikiana kusaidia kusini mwa Afrika. Anao mchango wao katika jambo hili. Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni sana kunisikiliza.